Heshima. Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni wana spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo, heshima ya Bongo Fleva.
Bwana wana sikiza mimi niwape mchongo time hizi pindi kubwa Town Planet Bongo toka 7 mpaka 10 kipindi hewani wasanue masista du na machizi waskani mchongo mezagaa Jumatatu hadi Jumaa EastAfricaRadio e bwana wana balaa huku habari huku yanapigwa tu mangoma mitaa inapiga yowe pindi kali mpaka noma mida ishafika wastue sasa wenzio wasizubae wasicheze mbali na redio. Ngoma zote kitaa zinazobamba hapa zina bang hili sando pindi la wajanja. Yeah. E bwana usitoke mzee au vipi? Mawenge Bomb Bronx hala.
Hii ni Planet Bongo.
Spinning on the ones and twos. It's your boy, DJ Summer TZ.
Planet Bongo.
DJ Summer TZ.
Planet Bongo.
Hawa wanadamu mbona wa majabu, hata marafiki ni wanafiki. Mkiwa wote ni rafiki zako, ukiwapa mgongo ndiye adui zako. Hawa wanadamu mbona wa majabu, hata marafiki ni wanafiki. Mkiwa wote ni rafiki zako, ukiwapa mgongo ndiye adui zako. Mtakula, mtakunywa, mtanena, mtacheka, maneno mengi watasema ili kukufurahisha, mambo mengi watafanya ili kukuridhisha, na kama mtakuwa viwanja kwa vinywaji watakesha, na hata chumvi nyumbani hakuna, na wao kwa kunywa watakesha, na hata pesa nyumbani hakuna, na huku starehe haijakwisha. Lakini kumbuka hao si wenzio wako ukiwa nao, ukiwapa mgongo si wako tena. Hawa wanadamu mbona wa majabu, hata marafiki ni wanafiki. Mkiwa wote ni rafiki zako, ukiwapa mgongo ndiye adui zako. Hawa wanadamu mbona wa majabu, hata marafiki ni wanafiki. Mkiwa wote ni rafiki zako, ukiwa
Miaka mingi sana imepita, sauti nyingi nazo zikasikika,
Planet Bongo.
DJ Summer TZ.
kipindi chochote misikutoka, yeah. Sasa nachengua chengua sauti yangu ya gharama, kama hujajua yajua, sauti yangu ni ya gharama.
Kwa muonekano kama vile nipo sipo, nikiongea ndo kabisa kama sio. Kwenye kila biti sauti yangu iko ndio, nikishika mic ndio naleta mishiko. Hata bila mixing iko bomba, kwa kweli nanifurahisha kwenye feature navyomeza. Napata blaze buri kwa kila dambo narungia, naramba nyapo buri kwa kila kiwanja kinachonusa. Inapendeza kwenye hip hop hata R&B, hata raga, hata kwaito, hata dancehall, hata kwa song yenye one boss. Liwe kavu likomesha kwa sauti utashine.
Miaka imepita, sauti nyingi nazo zikasikika, kipindi chochote misikutoka, yeah.
Nikaona mwaka jana
Sasa nachengua chengua sauti yangu ya gharama.
DJ Summer TZ.
Planet Bongo.
Labda mwaka huu kaka toto nitakaona kabinti yaka ni kembamba
Na kachanga lakini sio kashamba. Nikakaita ile kizushi, hata pale mlangoni sikupenda kalipe keshi. Cheki miondoko tasema kanyagi ardhi, katoto kakapendo tadhani ni uwa waridi. Nikakaita eti wapi?
E bwana noma, bado nasoma kule Kigoma.
Kwa sinema zana kakosa la kusema sababu najaza nzi na watu wanaonijua wataniona kama mpuzi. Kalivaa kiulaya konoko ni nusu uchi, hata pafumi yako tadhani marasha kuchi. Cheki macho yako tasema kanasinzia, kalivo changamko tadhani kanywajibia watu akaski katoto kana mvuto tadhani ni Ray C. Lips zake nene, nyusi kama senene, kaumbo namba 8 miaka chini 18 watu.
Planet Bongo. Bongo.
Nilikaona mwaka jana, kaka mwaka huu kaka toto nitakaona. Nilikaona mwaka jana, kaka mwaka huu kaka binti nitakaona. Nilikaona mwaka jana, kaka mwaka huu kaka toto nitakaona. Nilikaona mwaka jana,
Kwanza mani, spende man, kisha tunashika mashini gani alafu naingia mtaani, naruka ukuta, nazama straight mpaka ndani na kupasua kichwani na kuchukulia M fulani, natorokea dirishani, baadaye naibukia mtaani na wabana Maxon, Mazabe na Pola Ilixon na change line. Soon I switch on, wana usalama na nisaka kunitarget, hadi wetala na ninyaka mini wanted, dakika mbili mara hauna wanted.
Naanza na hii nakuja hivi, sikiza Flava na waburudisha. Naanza na hii nakuja hivi, East Coast team sio mapipa ya zointi zedi misijitambi na kaza kamba kwako sijikombi, huna lolote we jipya kwangu, mimi ni mjeshi kamili sio sungusungu. Sifa ni mziki nipate watoto au nipate jina kabila mshiko. Wapo nadhani napata warembo, no hilo solengo ni ya kumake bingo.
Planet Bongo.
Naomba unipende kama nilivyo msera.
Planet Bongo.
Naomba unipende kama nilivyo msera.
DJ Summer TZ.
Hivi hivyo mimi nilivyo msera. Hivi hivyo mimi nilivyo msera. Usiniache. Wasiwasi juu ya maisha kabwela mimi sina hera. Hali ilivyo tight sasa nahisi utanikimbia. Leo nacho kesho sina, Mola ndo alonipangia. Ushakula ng'ombe mzima basi mkia malizia. Nuru yangu gizani tunda nililozoea. Mwendo wangu misses kiniacha utanionea. Oh why baby. Oh, baby girl, oh baby girl. Oh. Naomba unipende kama nilivyo msera. Usiniache. Naomba unipende kama nilivyo msera. Usiniache. Hivi hivyo mimi nilivyo msera. Usiniache. Hivi hivyo mimi nilivyo msera. Usiniache.
Blazing it up. This is DJ Summer TZ.
Planet Bongo. Planet Bongo.
Blazing it up. This is DJ Summer TZ.
Sasa wetu kikongwe twajikongoja, watu wanatushangaa kumpenda kikongwe.
DJ
Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe, nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe.
DJ Summer TZ.
Sometime uwe kikongwe, sometime Yani unanitesa kichizi, aha maidi ya kikongwe, aha maidi ya kikongwe, ah, macho yako yanatoa machozi, tena yanatongotongo kichizi, mimi nakulamba, ah, mimi nakulamba, ah, domo lako linanuka tumbaku, changanyiko goro na gongo, mimi ninakula denda, mimi ninakula denda. Sina wetu kikongwe twajikongoja, watu wanatushangaa kumpenda kikongwe. Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe, nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe. Japo watu wanakucheka, unadomo kama sululu. Japo watu wanakucheka, umbo lako mwana sesere. Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe.
Kwani vijana wenzio waoni?
Okay. Asante sana be mkubwa kwa swali lenye akili, japo watu wanakucheka unadomo kama sololo, wasichana ziwataka naruka kama kunguru, wakurabisha hodi niwe wako mpawili langu penzi utaki. Oh yeah, oh no, nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe, nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe. Umenielewa baby, umenielewa kikongwe, umenielewa baby. Sasa na wetu kikongwe twajikongoja, watu wanatushangaa kumpenda kikongwe. Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe, japo watu wanakucheka, umbo lako mwana sesere. Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe.
Bana, kazi ya kwake Pico inaitwa Kikongo, inasikiliza kwenye saa ya pili ya Planet Bongo. Tupo live kupitia East Africa TV. Tinga kali namba 1 kwa vijana. Tupo live pia facebook.com/EARadio. Kama uko mbali na TV yako sio mbaya mwanangu, unaweza kutucheki hata kupitia Facebook. Mambo ya kanoga tu mwanangu. Ambaye uko Singida utakuwa unatusikiliza muda huu kupitia 101.4 FM. Shukran sana kwa rafiki yangu ambaye unasikiliza kutoka Singida muda huu. Kama uko Dar es Salaam ni 88.1 FM. D Planet, DJ Sama TZ pamoja na JR Junior TZ. Tuko hapa kulikamilisha hili. Banana Zorro ameshafika bana.
Hey, Banana, nilikuwa namuuliza Banana kitu kimoja kwa watu ambao wanakumbuka muziki. Banana na kazi yake inaitwa Niporadhi.
Yeah.
Kuna dogo fulani hivi alikuwa mle aliigiza kama mwanae. Sasa yule dogo mimi na taarifa ambayo ninaijua zamani wakati Banana anaanza kudrive, unajua kipindi Banana anaanza kudrive zamani sana hiyo.
Zamani sana. Unaweza kusema zamani sana nimeanza kudrive. Yeah.
Of course. Dogo alikuwa yani dogo aliweza kumaster vitu vingi sana vya Banana Zorro, kuanzia Banana mwenyewe akimwona alikuwa anamchukulia kama mshua, mpaka gari yake ikiingia mtaani anaikimbiza Banana.
Yeah. Alafu unajua mitaa yetu ya Tambaoni ilikuwa ni mitaa mirefu. Kwa hiyo ukianza kutokea kona, yani gari inaanza kusikika. Zamani yule magari kidogo na shida kidogo, leo na bearing moja inalia hivi. Kwa hiyo dogo alikuwa anaisikia kutokea mbali sana. Ah, so hivyo ilikuwa sauti fulani ndogo hiyo. Hiyo tata gari bovu sasa itakuwa sana hiyo.
Nipe taarifa kuhusiana na yule mwamba sasa hivi yuko wapi? Maana ni kama miaka 17, 18 hivi.
Yes. Ya ule mtaa baadaye ulifutika tu katika historia, lakini ni eneo ambalo tulikuwa na alikuwa ni majirani zetu na amekuwa na babake pia ni dansa maarufu wa zamani Bob Rich, yupo mpaka sasa hivi mshikaji wetu. Yeah, kwa hiyo unajua ile home ground kila mtu anamsupport mwenzake, wote tunafika mbele kwa wakati.
Naye.
Yeah.
Lakini ule wimbo una story nyuma yake.
Yeah, una story, lakini story tutazungumza wakati mwingine inshallah.
Wakati ndo huu, hii ndo heshima ya Bongo Flava, tunakumbushana vitu vya zamani.
Ah, no, yeah, okay. Yes, unajua ni nyimbo ambayo nilidedicate kwa mmoja wa wanangu.
Ndio.
Naam. Angalia anavyosubiri kwa hamu. Yes.
Tuambie hizo habari bana.
Yeah, kwa nilidedicate kwa sababu sikuwa na nafasi ya kuweza kuwa naye, kuongea naye au kuwepo naye.
Yeah.
Mpaka sasa sijamuona like kama miaka hata 15 inaweza kafika.
Yeah.
Kwa hiyo lakini ni nyimbo ilikuwa inaishi na nyimbo inaendelea kuishi. Yes, na sasa hivi hadi kuna muda anani text, Dida, uliua sana ile ngoma, see you soon. So yeah.
Nice. Unajua huyu mzee ni Hall of Fame, ana mambo mengi ya kuzungumza. Anaweza akaondoka kwa unajua sijamuuliza kitu fulani, akija tena tutaendelea. Eh bana, big up sana.
I think
Umekuja mara mbili mara tatu Heshima Bongo Fleva, lakini leo umekuja na binti, tumeshtuka kidogo like ni nani huyu?
now. Yeah, yes. Huyu anaitwa Ashura Kitenge kutoka Miziki ya Miziki na the B Band. Yes, lakini leo amekuja kama ku represent Miziki ya Miziki.
Oh yeah.
Yes, tunamtambulisha kutoka katika record label ya Miziki ya Miziki na ikiwa nimemshirikisha katika kibao changu kipya kabisa kinachoitwa Ayaya.
Nice. Nice. Ayaya.
Brothers and sisters, ladies and gentlemen, this is Ashura Kitenge.
Karibu sana Ashura Kitenge. Hiyo ni kitenge ambayo tunaifahamu ya kina Brother Maulid au ni kitenge ya vipi?
Hii kitenge nyingine, hii kitenge from Kigoma.
Kitenge nyingine kwa tofauti. Oh yeah, K-Town.
Ni jina lake kabisa, AKA.
Ni jina kabisa Kitenge.
Yeah. Ashura Kitenge.
Na Kigoma pia kwa vitenge tu.
Yeah.
Hatari.
Tu nyumbani. Mmekutana vipi na Banana Zorro? Muda gani?
Si Kigoma hii.
Banana Zorro nilikutana naye mwanzo kabisa, ni mtu ambaye alikuwa anapenda ninavyofanya toka nipo bendi nyingine. Baada ya muda kidogo nikakutana na father mmoja anaitwa Maneno Vuruge, ni soloist.
Oh yeah.
Ndo ambaye alinileta mara ya pili kwa Banana Zorro. Alipenda ninavyo perform kwa sababu nilifanya naye, akanileta kwa Banana Zorro and I work with him mpaka sasa hivi.
Nice.
Banana ni mtu aina gani kwako kiukweli, sio kwa sababu yuko hapa. Tuambie tu ukweli.
Tompo. Tompo.
Banana ni mtu ambaye anajua kipaji cha mtu kutoka ndani. Banana ni mtu ambaye ana hasira sana. Banana ni mtu ambaye anaamua kwa haraka.
Unaona tuongopea mwenyewe unacheka.
Hapana, hapana, nawaambia kweli, Banana ni mtu ambaye sema sasa hivi nashukuru Mungu sababu nimefanya naye muda mrefu, karibia mwaka wa 8 tunaenda wa 9 sasa hivi. I work with him
Nice.
Yeah.
kwenye band.
Yeah, sio mchezo.
Nice.
Mwanzo ilikuwa kidogo mshike mshike kwa sababu alikuwa hawezi kuhold. Anajua ukimkosea yani hivyo pilika zinakuwa nyingi, simama mnama.
Yaani ni mtu hapo hapo mnamalizana basi maisha yanaendelea.
Lakini sasa hivi nashukuru Mungu he's come.
Oh yeah.
Yeah, of course. Na ni kweli maana sasa hivi pia umri unakuwa, umri unaongezeka, mzee pia naona ngoja hapa kidogo nirudi chini, sio tabu, maisha yaendelee.
Haya bana. Tuanze tukafute pumzi, tukirudi tapata nafasi ya kusikiliza kazi mpya kutoka kwa Banana. Tafadhali back nasi kama uko Singida, kama uko Moshi, kama uko Dar es Salaam, Dodoma, popote pale ambapo utakuwa unaienjoy Planet Bongo, endelea kuitazama na kuisikiliza hii. Tutarejea baada ya muda mfupi, eh?
Toka Kenya mpaka East Zuni wana spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo.
Haiwezi simulika, bado nakuhitaji, ingawa haunihitaji tena, bado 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 nakuhitaji we, bado nakuhitaji, ingawa haunihitaji tena, bado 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 nakuhitaji we. Na ninapokutazama naona mengi yamebadilika, hali ilivyo sasa sivyo ilivyokuwa awali. Mrembo unataka kuondoka kwenda mbali mbali, kuishi nami wakati bado nakuhitaji, nalihitaji penzi lako, bado nakuhitaji we, bado mimi bado nakuhitaji we, jinsi vile nakuhitaji haiwezi simulika, nakupenda we, siwezi ishi bila wewe, utaponiacha nitakuwa mpweke mimi.
Nimefikiri usiku kucha, nini nilichokosa, bado sipati jibu, kwa nini umenitosa? Naona kama naota na ubongo unazorota, kwa nini siku chache tu tangu nilete posa? Hivi ni kweli leo hii mimi sina maana mbele ya mbingu na nchi unanikana, usiache ya kale kwa ishu za hapa na pale, bado mimi nakupenda tu, njoo karibu dali, mimi nakuhitaji, usimhukumu mkosaji, na mimi ndio wako nitakaye kuvishe taji. Kumbuka uliposema ya kwamba utakufa nami, na shangaa siku chache tu mama unakosa imani. Kweli mimi nakupenda na kuheshimu kama zamani, tupo kwenye ramani, njoo karibu nami hani. Mbona unakasirika bila sababu za msingi? Achana na wanafiki hapa serikali nyingi, wanakebei ya kwamba wamepanda bei, tena utaki kutenda haki kwa Professor J. Misina yana amini nakupenda sana, nakuhitaji uwe wangu wa kufa na kuzikana. Come on.
Bado nakuhitaji ingawa haunihitaji tena, bado bado nakuhitaji we, bado nakuhitaji ingawa
Bwana, kazi kwa Professor J pia humu ndani umemsikiza. Kitambo sana bana brother bana, una heshima yako ujue.
Ah, shukran, shukran, shukran.
Vijana inabidi wafahamu hili swala, wasichukulie poa poa unajua.
Yeah.
Yeah.
Alafu uzuri Banana anatoka kwenye familia ya muziki, kwa hiyo anauchezea anavyotaka, yani anaupiga dana dana yani.
Kabisa. Kabisa, kabisa. Nilikuwa naisikiliza vizuri nikasema ndo maana waliitwa mziki wa kizazi kipya. Ashum, wakati dance kama ndo inaonekana mziki hivi, alafu panatokea hiyo chorus.
Yeah.
Bado nakena, yani watu wameenda hivi, wazee wanaenda hivi, vijana wakaenda hivi.
Yeah.
Eh bana, big up sana Banana.
Asante sana my brother.
Unajua kuwa na wewe ni pleasure. Kila siku wanakuambia hivyo brother, kwa kila kitu ambacho umeifanyia game ya Bongo Fleva.
Asante sana, shukran.
Watu wanatamani kuisikiliza kazi. Nadhani kila mtu amekaa kwenye screen ya TV yake au kwenye redio yake sasa hivi anasikilizia like yo legend anatuletea nini.
Yeah. Yeah.
Alafu umekuja na Ashura, sio?
Yeah.
Tayari umekuja na Ashura hapa. Ashura naye amejaa hapa ndani. Tunaona kwani kaimbaje? Mbona mtu anamsifia? Banana anamsifia.
Noma sana.
Ah, ni hatari.
Yeah, of course. Tuisikilize hiyo kazi.
Utasikia?
Inaitwaje tena?
Inaitwa Ayaya.
Ayaya.
Yeah.
Oh yeah.
Nikuite nyota ile ya mapema, jua lijazama na ushachomoza. Nikuite mwezi unang'ara sana, hata kiza kikitanda bado nakuona. Penzi lako tamu kama asali, baby, kila kitu chako kwangu mali. Penzi lako tamu kama asali, kila unachofanya baby nakubali. Nakuona kama malaika, kila jina zuri nataka kukuita. Natazama mbali, naona tupo pale, miaka mingi mbele, nipo na wewe mpenzi wangu, nakupenda sana. Hayaya, kitu nataka nipende nawe mama. Hayaya,
Mpenzi wangu nakupenda sana, kitu nataka nipendwe nawe baba.
hayaya, hayaya.
Planet Bongo.
DJ Summer TZ.
Baby you're my one. Baby yo, baby keep on in the fire. Baby you're my one desire. Baby handsome, baby you're so high. Baby, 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 baby don't stop. Baby, baby, baby love you non-stop. Penzi lako moyoni laniunguza, peke yangu siwezi kupoza moyo, moyo.
Penzi lako tamu kama asali, kila unachofanya baby nakubali.
Mpenzi wangu nakupenda sana, kitu nataka nipendwe nawe baba.
Hayaya, hayaya. Mpenzi wangu nakupenda sana. Hayaya, kitu nataka nipende nawe mama. Hayaya, mpenzi wangu nakupenda sana, kitu nataka nipende nawe mama.
Mpenzi wangu nakuhitaji sana, kitu nataka uwe wangu daima.
Show me sound.
Ayaya. No. Bana.
Yeah.
Brother, kwenye ubora wako, amini, kwenye ubora wako, yani ni unachofanya ni unaendelea kudhihirisha.
Naam. Oh, yeah. Namaste. Yes.
Umeanza kuimba R&B miaka mingi sana na umeendelea kubaki humo.
Naam. Yeah.
Hata ukisikiliza ufundi ambao umefanyika humu ndani, dhahiri shahiri kwamba ni fundi anaendeleza ufundi wake.
Yeah.
Ehe.
Duniani hakuna viwango vya kumpima Banana Zorro.
Oh yeah.
Uweze ukasema hivi viwango hivi anatakiwa avuke, kashavuka.
Planet Bongo.
Yaani mtu na maisha yake ya muziki.
Na ukitaka kuona ubaya ama ubaya kwa maana uzuri wa Banana anavyochezea sauti.
Yeah.
Kuna time unajua kwa sauti anavyoitumia unaweza fikiri hawezi kuimba hivi alivyofanya kwenye Ayaya, eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna ile vocal fulani huwa unaitumiaga hivi unasema ehe,
Yeah, kweli. Kazi naanza.
Mzee anataka kufanya nini hapo mbele?
huyu nani tena huyu?
Anataka kufanya nini hapo mbele hapo?
Heshima.
Pia Hussein Mohamed Wanasema aye bana, mpe salute zake Banana kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Banana, hongera sana.
Asante sana my brother.
Video ya kazi hii inakuwaje?
Ya, inakuja muda sio mrefu sana, ingawa tupo katika line up ya kutoa nyimbo nyingi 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 sana mfululizo.
Watu wanapenda kusikia hiyo.
Yes.
Safi.
Kwa hiyo inakuja pia na lakini kuna audio zingine zinakuja nyingi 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 mfululizo. Na pia kuna track ya Shura very very soon itakuwa tayari.
Very nice.
Okay.
Yeah.
Karibu. Karibu sana.
Na album sasa, album inakuwaje? Maana muda mrefu kidogo.
Sasa hivi tumeendelea kufanya kwanza kwa sababu sijajua hata albamu yangu itakuwa na nyimbo ngapi. Sasa mpaka sasa hivi nyimbo nilizorekodi ni zaidi ya 150 zinafika. Kwa hiyo sasa hatujajua. Kwa hiyo tunaendelea kurekodi, na kwa sababu gani tumefanya hivyo? Sound zimeendelea kubadilika na sisi tumekuwa tukifanya kama research. Nasema neno sisi kwa sababu tumekuwa tuna timu kubwa ambayo imetuzunguka katika kuamua na kufanya maamuzi, kwa maana kwamba watu wetu wa karibu kusikiliza ngoma na kuzipitisha.
Yeah. True that.
Na hivi vitu vingi tunajifunza, hata hizi sound ukizisikiliza, japokuwa ndio nimeimba R&B miaka mingi, lakini kufanya R&B ya kisasa na ika sound hivyo mpaka Wanyamwezi wote mkaikubali, unajua ni jambo pia la kushukuru, you know what I'm saying?
Kabisa, kabisa, kabisa. Sasa tusikilizie masuala ya album, ukikaa sawa utakuja kutuambia.
Yeah, right now tusikize ngoma zinazokuja mfululizo, then album itapokuwa tayari tutatoa taarifa rasmi.
Very nice. Tumsubiri pia Ashura atakuja hivi karibuni.
Yeah.
B Band kwa kama akionekana huyu ndo bendi nayo imeonekana.
Yeah, miziki ya miziki inatuwakilisha Banana Zorro, inawakilisha Shura Kitenge, inawakilisha the B Band. Oh yeah, miziki ya miziki continue.
Nice. Nice.
E bana, B-Band imekuwa muda mrefu na imeendelea kuwepo pia, hongera kwa hilo. Bendi nyingi zichali ya siku nyingi zishadanja.
Asante sana. Yeah, kweli bwana.
Kabisa, kabisa.
Sijui umeweza vipi ku maintain hilo, lakini hongera sana.
Yes, asante sana kakangu.
Tuko na Mac D. Mac D bwana, una Mac Dizo muda mrefu na yeye ana
Mac Dizo. Oh yeah,
Hizo ana
kazi yake.
Mnyamwezi.
ngoma, ana ngoma.
Ah, hatari.
Yuko
Hebu muite hapo.
Yuko wapi Mac Dizo?
Yuko hapo bana wewe.
Mac Dizo Mnyamwezi.
Wewe Mnyamwezi, njoo bana, Mnyamwezi bana.
Mac Dizo.
Njoo Mnyamwezi mshikaji wangu. Bana tuko na Mac D bana.
Mac Dizo, my brother from another mother.
Mac Dizo.
Mnyamwezi.
Nyamwezi vipi?
This brother. You look good.
Fresh amega.
Ah, mablaza wenyewe wanaongea bana. Mara mwisho umekutana wapi na Mac D, Banana, kama una kumbukumbu?
Na Mac Dizo. Ah, mara mwisho tumeonana mara kadhaa, lakini mara mwisho tulikuwa na project naye pia. Yeah, miaka kadhaa iliyopita.
Miaka kadhaa jumba bovu, unajua jamaa ndio walikuwa wamekaa kwenye
Yeah, Jumba Bovu, yes,
Aya,
chorus.
yes.
umeona sasa miaka mingapi?
Nafikiri ni project ya mwisho rasmi ya kwangu.
Unaikumbuka chorus? Tupigie basi chorus kidogo ya Jumba Bovu.
Yeah.
Tupigie chorus ya Jumba Bovu kidogo, tukumbushe.
Tombo!
Nimepiga beat kenda na.
Here we go.
Hivi hivi kavu kavu tutaenda nayo tu.
Wape jumba bovu bwana.
Au umeshasahau melody?
Subiri kwanza. Umestukiza. Umekuwa ngumi ya usingizini.
Bwana, naomba Jumba Bovu bro. Bwana, naomba Jumba Bovu. Kwa sasa maeguse kidogo, tengeneze mimi nasemaga vibe inatengenezwa.
Yeah. TTJ Sama.
Ah, sawa sawa Bwana Abdallah. Eh? Baba inabidi afanyike huku. Sawa, haina na Bwana Mac Dizo, karibu sana mzee wangu.
Umeme.
Yeah, asante sana, asante sana, asante sana.
Blaza fulani hivi Mnyamwezi kweli.
Asante sana.
Blaza fulani ngoma yako nimeisikiliza mzee wangu, sio mchezo. Yaani sasa mbona kama mzee kaswitch sana.
Ai.
Au kina Country walikupanga mle ndani?
Country mimi nikutana naye tu, yani Country kwamba ile ngoma mimi sikukutana naye. Country kwamba alipigiwa simu akaenda studio akasikiliza ngoma kati ya mambo yake.
Ulikuwa ushamaliza mzee.
Nilikuwa nishamaliza mimi. Kama ninavyokuambia kazi zangu, mimi huwaga namaliza, alafu anatafuta mtu wa kwenda kumaliza. Kwa hiyo
Zina garagara sio mchezo zile, mpaka nikaogopa garagara kibao naambia.
Noma sana. Basi bwana, Banana Zorro na kazi mpya leo ametuletea pia. Tumetoka kuisikiliza muda si mrefu.
yeah.
Uzuri pia na Mac D pia na kazi nyingine mpya. So ni Wakongo ambao mnaonyesha dhahiri kwamba lazima tufanye hili jambo.
Yeah. Naam.
Yeah, of course.
Hongereni sana. Banana, nikushukuru sana bwana.
Asante sana, asante sana.
Kama nikupe ruksa ili utuache na ubwana
Yeah. Oh yeah.
Hajava kidogo jumba bovu hata kidogo, sababu unajua
tupambane naye. Jumba Bovu tumelitafuta lakini lishavunjika.
apige hata chorus kwa sababu unajua huyu mwanangu long time off jumba bovu sijawahi kuiona jumba bovu kama
Thanks. Yeah. Sana sana.
Tatizo lishavunjika sasa. Sasa sama analijenga.
yani.
Sasa basi Banana baki hapa kidogo. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi utubariki na hiyo chorus ili tukupe ruksa, au sio? Bana, wewe ambao unaisikiliza kupitia East Africa Radio, salute sana mwanangu. Unatusikiliza Kampala hapo kupitia 99.0 FM. Tuko live pia kupitia East Africa TV, tinga kali namba 1 kwa vijana. Kama uko mbali na TV yako unatazama live kupitia facebook.com/EA Radio. Tunarejea baada ya muda mfupi.
Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima. Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni wana spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo, heshima ya Bongo Fleva.
Bana Banana sio mbaya, fresh.
Yo. Mnaniruhusu?
Na tunakuruhusu.
Sisi tunakuruhusu bana.
Au sio?
Mzee wangu na ujanja wetu wote tunakuruhusu.
Ehe.
Haya, tutafanya hivyo tena wakati na nyakati nyingine.
Bana. Shukran sana.
Kazi njema, asanteni kwa support ya muziki.
Amini bana.
Brother.
Tuachie huyu Mac Dizo tuhangaike naye.
Mac Dizo.
Mungu wangu. Mike Dizo, nilikuwa najaribu kukuelewa kuhusiana na kitu ambacho unakizungumza kila siku kwa mwana kawaida kufanya verse alafu chorus anakuja kufanya mtu baadaye.
Yeah.
Huna choice kwenye mtu kukufanyia chorus au inakuwaje?
Mimi nakuwa nimeshatengeneza nyimbo nzima.
Yeah.
Alafu nakuwa nachagua bwana, namwambia producer kama bwana, nataka fulani na fulani, nataka fulani aingie kwenye nyimbo hii. Ama ukimkosa patikane mtu fulani. Lakini nyimbo la sasa hivi nilimwambia kabisa jamaa, bwana namtaka Country hapo kae. Kwa hiyo nafanya unachojua, Country afike hapo afanye nani? Change Country. Country akaenda studio akasikiza mzigo, kaupenda.
Akaua kama alivyo, kama anavyouaga.
Akaua kama anavyouaga. Unajua yule muuaji.
Kwa nini lakini kwenye vijana wengi wa sasa kwa nini Country Boy? Yaani kwa nini umeamua kumtumia Country?
Country Boy unajua Mnyamwezi ananikumbusha mimi zamani hivyo kwa mambo yangu yale maunyama na kando na kama ananifurahisha.
Mambo yako yale.
Kwa hiyo nikasema kwanza my choice Country Wizzy, nikaamua kwanza Country Wizzy, labda ningemkosa Country Wizzy ndo ningefikiria mbadala, lakini kwanza choice yangu kwa Country Wizzy kwa sababu ananifurahisha maunyama yake.
Oh yeah. Wanasema Country Boy katengenezwa na Wanyamwezi wa zamani wa Bongo Fleva. Ukimsikia unamsikia Macdizo, unamsikia Ngwea, unamsikia Mo. Yaani unasikia watu ambao mlifanya game kabla yake yeye.
Yeah.
Unawaona wengine ambao wako hivyo, yani kwa kama yani unasema kabisa huyu ni toleo letu sisi ndio huyu anaendelea hapa.
Unajua kwa sababu gani? Country ni mtu ambaye anajifunza, anakupokea vitu na anajifunza. Kwa Country kwanza anaheshimu watu walompita, waloanza, anaheshimu, anakaa nao, anapata vitu hivi na vile.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta anazidi kujengeka. Kwa hiyo Country baadaye anamuona mbali sana.
Oh yeah.
Kutokana kwamba kwanza anapokea, anakubali kupokea, sababu vijana wa sasa hivi mtu akishatoa single yake ishahiti, akishakuwa yuko juu kwanza aanza kupita tu ule jini kama kapita nani kapita ile.
Macdizo nini bwana?
Nini bwana Macdizo, mimi na ngoma ina hit yule nani? Macdizo kitu gani? Kwa hiyo mtu kama hawezi kujifunza.
Kwani nyinyi si mlikuwa mnafanya hivyo pia wakati wenu?
No, hatufanyi hivyo sisi.
Mlikuwa mnapita watu vile vile.
Wewe hujawahi kumpita nani wewe?
Eh.
Eh? Wewe kumpita nani wewe?
Sugu, je kupita Sugu wewe.
Wewe Sugu wewe.
Sasa nampita
Wewe Sugu unaniambia nini mimi na Sugu wewe?
sasa wale wazazi kama watapitaje?
Macdizo.
Mimi siwezi kumpita kwa sababu najua huyu ndio ametangulia kwenye game na huyu ana kitu nikijichanganya na cha kwangu mtakuwa better.
Amini. Yeah, sure. Yeah.
Yeah.
Unaelewa? Sasa ndo Country anakuwa na system kama, lakini wasanii wa sasa hivi wengi mtu akishahita ajua ukichora beat tu kwenda kurekodi vocal tu sina hit.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niongee na Makidi atanisaidia nini bwana?
Ana mpango wake.
Ana mpango.
Ngoja nimcheke Stukizi.
Hata ukimcheki sometimes anaweza hata
Mdogo wangu njoo nitakusaidia hii wewe.
simu tatu simu nne, lakini mwanangu Country hizi simu moja tu ndo mtu wa kazi, mtu wa kazi simu moja tu.
Si mmoja. Amini. Sure.
Lakini mtu utakuta unapiga simu tano, unampigia mtu unaongea kitu ambao mchongo ambao hata unaweza ukamsaidia, lakini unapiga simu tano unamtafuta mtu.
Oi, nipe muona sasa hivi una release ngoma, unaenda kwenye radios, unafanya interviews na nini 2019.
Yeah. Yeah.
Unaona picha gani? Mlikuwa mnafanya vipi wakati ule MacD anatoa mangoma yana hit? Harakati zilikuwaje? Kama hivi leo hii una release ngoma mpya na nini?
Yeah.
Mishemishe zilikuwa vipi yani? Hem, tupe hiyo picha.
Zamani zamani studio zilikuwa chache. Akati tunaimba sisi kulikuwa na studio P Funk, kulikuwa na studio ya Master J. Yaani ndio studio ambazo ukirekodi mzigo unaeleweka. Kulikuwa na Henrico Sound Crafters. Kwa sasa sisi kulikuwa na program moja kama P Funk anakuwa ana kazi zake. Ana release tu, anaongea na Mark, sometimes producer alikuwa nani ma DJ walikuwa wanataka wanaulizia ngoma kutoka studio.
Yeah.
Bwana una new release, maana ngoma zilikuwa chache si. Kwa hiyo P Funk na bana na kadhaa kadhaa na Makidi leo na nani na nani na nani. Anatumiwa zile ngoma, umeelewa bana, Makidi itakuwa interview hivyo yani. Kwa unakwenda kwenye interview ngoma ashapata tayari.
Yeah.
Lakini sasa hivi imekuwa different, muziki umekuwa mpya. Ni muziki sasa hivi umezaliwa upya. Kwamba sasa hivi inabidi kila kitu kimekuwa kipya, kwanza production wise, yani kampuni nyingi za uzalishaji na vijana wanajituma sana. Na muziki zamani ilikuwa soko la ndani. Sasa hivi muziki na nje soko linatoka. Yani sasa hivi wanatusikiliza Nigeria, watu wanatusikiliza, ndio maana wanatusikiliza Nigeria, wanatusikiliza wa South Africa, wanatusikiliza sijui yani all Africa.
Watu wanapambania sana nje ya mipaka.
Sasa hivi wanaangalia Tanzania. Tanzania sasa hivi ndio imekuwa kutoka Nigeria unaangalia Tanzania, unaangalia South Africa.
Yeah.
Kwa hiyo Afrika nzima yote inatupia jicho hapa.
Yeah.
Kwa hiyo muziki mimi naona kama kwangu mimi naona kama muziki umezaliwa upya.
Oh yeah.
Kwa hiyo inabidi nije upya.
Huyu blaza nani? Maana naona anafanya ya nyingi.
Huyu mi Mark Diesel for Shizo, Legendary Wolf, huyu Young Wolf.
Oh yeah. Yeah. Young Wolf. Na koni unamsimamia maana ndo platform kama unaua ua tu watu wajue. Kama unaua ua.
Huyu mwanangu namtrain au sio bwana, mtrain na nini na vipi bwana. Aje kuja awe mnyama kama Legendary Wolf.
Awe Mnyamwezi.
Au au au.
Hala baby.
Ukishasikia sauti tu unajua mama yangu hapa fine.
Sasa unafanya kazi na nani sasa hivi? Maana zamani ulisema P-Funk inabidi ya ngoma zitokee kule, watu wanachukulia ngoma kutoka studio. Sasa hivi unaona harakati unazifanya. Uko rasmi na kampuni fulani ama management fulani ama vipi?
Sasa hivi mimi kama nilivyosema kwamba nilikuwa nafanya kazi, naingia kwenye studio kama nacheki misele yangu, nikifika time naingia studio na recording ngoma, au sio bwana? Sasa nilikuwa nasikilizia management, lakini nikaona management inanichelewesha, alafu mimi nikaona kabisa mimi niache mambo yote sasa hivi. Nije rasmi miguu miwili kwenye music.
Nice.
Umeelewa bwana? Kwa sababu niachane mambo mengine yote, kwa sababu mimi music ni my destiny.
Yeah.
Kwa chochote ninachofanya, kuna kipindi fulani niko kwenye boda fulani, natoka Jozi naingia Maputo, nimebenjuka, wazee wakanishusha katika kiaisi kile.
Muziki upo tu.
Kunishusha jamaa walikuwa wanataka mitikashi kama 3000. Na mimi sina kitu, mitikashi 3 la ndefu.
Kama ngapi hiyo?
Mitikashi 3000 ni kama tuseme nazungumzia kama dola 2000 elfu ngapi hivi.
Kurefu.
Kurefu. Kwa hiyo sasa ikawa akatokea mtu mimi simjui. Simjui kabisa. Akatokea akaongea nao wao wanaongea Portuguese.
Mozambique.
Akaongea nao Portuguese wale watu. Alafu akaniambia Mac D twenzetu. Ndio nikashangaa, wewe unanijua? Kabla unafuata nini huku? Wewe mwanamuziki.
Nini mbona una hustle sana mzee wangu? Wewe mtu mkubwa, relax, relax bongo pale kati, maisha yaendelee.
Wewe unafuata nini huku bwana wewe? Wewe mimi nakujua wewe, mimi shabiki wako, yani mimi wewe na muziki yako na.
Die hard fan blaza.
Jamaa kaongea nao ndio mimi nikachukua paseli zangu nikaingiza katika ice, maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea.
Sasa ulikuwa unafanya nini huko?
Nikasema hustling tu za hapa na pale, unajua business, unatoka hapo unaingia boda hili boda hili hivyo yani.
Ulikuwa unauza nguo ama nini sasa?
Ah, sio nguo. Unajua nafanya ni hivi. Ni kama hivi, kwa mfano mimi natoka Dar es Salaam na kwenda Kenya. Naangalia hapa Dar es Salaam kuna product gani nikienda Kenya nitauza. Kwa natoka na ile product na kwenda nao Kenya. Nikishafika Kenya naangalia hii product hii Kenya, nishauza ule mzigo shamba huo, nachukua mkwanja hapa, nachukua mzigo nikiupeleka Uganda. Uganda kule wanahitaji nini? Ndio kitu nafanya, nachukua.
So ulikuwa mfanyabiashara wa kimataifa mzee.
Hivyo kuhangaika tu.
Fanya biashara wa kimataifa baharia.
Ya hustling, boda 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 tu, yani hustling tu za kiza, pita pale pita pale, hip hop yani hiyo.
Pita hapa pita pale, hip hop.
Haya bwana, Mac D anayo kazi yake, yuko na Country Boy kama ambavyo amekwambia, inaitwa Side Chick ama mchepuko.
Yeah.
Nini umezungumza humu ndani? Kwa sababu nikikumbuka Sugar Mami ile story kidogo nabaki nawaza sana eh. Dogo nini umependwa na limama la kwenda, alafu siku hizi ndo michezo ya kawaida tu ninavyokuambia.
Yani watu wanavizia maisha.
Ingawa nyinyi mliimbaga siku nyingi eh. Siku hizi mbona wanaruka nao tu wauni.
Kawaida.
Humu unazungumza nini?
Oya limba apendi siku hizi wauni wanatafuta.
Unajua mchepuko, unajua nimekaa nikaona kwamba mayanki wengi ambao tumeingia katika marriage yanatukuta mambo kama yale, au si bwana? Na wengine hata wanaweza kawajaoa lakini wako na girlfriend zao. Unajua mchepuko ni msichana ambaye wewe unaingia naye contract kwamba na mimi nitakuwa mimi na mke wangu, au sio bwana, mimi nampenda, au sio bwana, na watoto. Wewe mimi nataka naingia contract kama mimi na poza nini fresh fresh. Mambo yote mimi namaliza mkwanja nini, sio issue.
Kiburudisho.
Sasa baadaye ule mchepuko unapokuwa unanogewa na anang'ang'ania.
Mama.
Umeelewa, anataka kuwa first lady.
Anataka kukalia chakala wake, ambia relax brother. Mbona kama chaka lina wenyewe usilivamie.
Ndio chaka na yeye na tulishaongea mambo haya vipi? Isha kwa mimi na familia rafiki yangu. Kila kitu mimi nakupa.
Kumbe ufundi wako ndo umekuponza.
Unaelewa sasa ndio hivyo yani na tukuta mayanki wengi, basi mimi nimeoa ujue.
Yeah.
Na mke na mtoto, au sio bwana?
Oh. Hongera sana.
Yeah.
Ina muda gani ndoa yako?
Kwa hiyo ndoa yangu sasa hivi inaweza kana miaka hata 5 au 6.
Oh, safi.
Ah, kweli. Yeah, nzuri, nzuri.
Umeona? Kwa hiyo yani vitu kama vile vinanitokea, sio mimi nasifichi.
Ushawahi kuchepuka kwenye ndoa?
Ah, sijawahi, lakini stories zinazikuta kwa machizi.
Ah, Mac D.
Mac Dizo, Mac D.
Yeah.
Sijawahi.
Mbele ya kamera. Oya, hili tutalizungumza vizuri nyuma ya kamera.
Sawa bana.
Hili tutalizungumza vizuri nyuma ya kamera na nyuma ya mic.
Twenzetu tukasikilize kazi basi, inaitwa Mchepuko, Mac Dizo pamoja na Country Boy, alafu tarudi hapo.
Yeah. Here's another one. Here's another one. Here's another one. Here's another one. Ladies and gentlemen, now you are rocking with the best. Yeah. These, touch, touch, cut with baby. Take five now. Five now.
You are my medicine when I'm sick and I die so chick. Nisha kem kem semesi za mahaba una DM how come unanipost Instagram so smart video resolution Snapchat makisi tumejiachia kwenye party drama you know I got baby mama sina ujanja kwake nimezama mpango wa kando narekebisha bando ni bebe kama Rose Muhando Masai
Chiki baby kishtobe, nataka timing kumchinja kobe, video call WhatsApp home na mamsap taratibu baby, unaharibu dry chama mubashara bila kinga, sijakataa uliposema una mimba. Masai chick, slow down baby.
Unajua ninakupa unachokitaka, sasa nini mbaya wewe? Vyote ninakupa mpaka naishiwa, ila huoni haya baby. Unajua mimi na mke nyumbani na watoto nyumbani. Unajua mimi na mke nyumbani na watoto nyumbani, mke nyumbani na watoto nyumbani.
Masai chick, slow down baby. Bingiri bingiri kwa kitanda, unavyokatika unavyochana misamba, cheni kiunoni, tatu kwenye titi, mimi nimedata siambiliki, wane wane burudani, mchepuko unaniacha tafani, nahisi niko heaven, teketeze kama September 11, nibebeshe shida zako, sitakuacha road kama jinako. Nakuwa kama punguani, kiniba kidogo mina sahau nyumbani. Oh my God save me before I'm crazy, yamenishinda mapenzi, yeah that's true, nataka baki njia kuu. Keeping it tight my baby boo. Mchepuko jawai muacha mtu salama.
Unajua ninakupa unachokitaka, sasa nini mbaya wewe? Vyote ninakupa mpaka naishiwa, ila huoni haya baby. Unajua mimi na mke nyumbani na watoto nyumbani. Unajua mimi na mke nyumbani na watoto nyumbani, mke nyumbani na watoto nyumbani. Unajua ninakupa unachokitaka, sasa nini mbaya wewe? Vyote ninakupa mpaka naishiwa, ila huoni haya baby. Unajua mimi na mke nyumbani na watoto nyumbani. Unajua mimi na mke nyumbani na watoto nyumbani, mke nyumbani na watoto.
Mac D, Mac Dizo, ehe, kazi inaitwa Mchepuko Side Chick, unaisikiliza kwenye Heshima ya Bongo Fleva kutoka hapa hapa East Africa Radio, East Africa TV. Da, hatari sana mwana.
Oh yeah, oh yeah. Nadhani mmenielewa kwa nini nilisema nimesikiliza mara tano tano, niko mbona kama mzee yuko mbele sana. Eh bana, Macdizo, big up sana bro. Style yako ya the way unavyo flow, ushaelewa, una relax sana kwenye beat kiasi kwamba unasikika na unavutia.
Yeah.
Mimi nadhani mabinti watapenda sana hiki ambacho unachokifanya, kwa sababu tayari yeye umejiweka sehemu salama sana. So zile unajua zile unawavuruga kidogo. Safi mzee wangu. Una relax.
Relax, unajua, relax, yeah.
Safi sana.
La, unajua muziki passion na muziki furaha, muziki so ugomvi, si muziki. Unategemea na unawakilisha vipi message. Mimi napenda kuwakilisha, mimi na muziki ni love, muziki ni passion.
Sogelea hiyo mic hiyo, sogelea hiyo mic.
Kwa hiyo napowakilisha muziki kwanza najisikia raha. Kwa sasa siwezi kuanza mimi nasikia raha na relax na kupiga ngoma yangu tena napokuwa na rekodi na nisikia raha. Kwa hiyo napenda kurekodi muziki unipe mimi mwenyewe unipe raha yani.
Asante.
So na rekodi muziki yani mimi mwenyewe nikisikia na au unanikera, no, mimi nataka nisikie mimi muziki mwenyewe niusikie utamu wake. Ndio na mimi ndo na deliver kitu kama kile, najisikia free.
Shabiki wako yani ni shabiki wako wa kwanza ni wewe mwenyewe. Ukipitisha unaona hawa wanangu watalielewa hii.
Ambaye ngoma da hivi hapa fresh. Mimi nikisema hapa fresh, hapa fresh. Ina maana najua kabisa kama mimi nimeridhika basi najua na shabiki yangu lazima atalizika na ile ngoma.
Nice.
Chupa iko tayari na video umeshaifanya.
Yeah. Yeah.
Tuambie kidogo experience ya video kuifanya sasa hivi. Umesha shoot video miaka ile, miaka ya nyuma kidogo.
Ndio.
Sasa hivi mambo yamebadilika.
Sasa hivi mambo yamebadilika, sasa hivi vijana wako professional. Mtu kama Alfan, big up, jamaa professional sana. Mimi nilivyompelekea video yangu, yeye akawa tayari amekuja, nilivyompelekea audio, yeye tayari akawa amekuja, ametengeneza script tayari, amekuja pale ana picha tayari kichwani. Kwa hiyo hatukupata shida sana. Unajua video zingine zamani mlikuwa mnaenda mnakutana location tu. Kaa pale, kaa pale, yani una vitu vyote vinatoka hapo hapo freestyle.
Amini. Yeah.
Sasa ile sio mipango je. Sasa hivi video inabidi ipangiliwe, ichorwe nini. Kwa hiyo video imechorwa. Hata ukiona video imechorwa, kwa hiyo Alfani alitulia. Anakuja location, Alfani anajua anataka nini. Yeye kama wewe kama director unatakiwa ujue unataka nini kwenye audio. Nikikupa audio, wewe unataka ujue unataka nini. Sasa yule jamaa nilivyompa audio, Akasema mimi nataka hivi na akanionyesha kidogo, na bwana kama mimi nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Kama basi mimi nakuachia, mimi sina cha kuongea.
Yeah.
Kama unataka hivi na una hakika hiki ndio goli, basi no sweat. Twenzetu. Nimefika location, jamaa fresh, akasema nitalishia hiki, nitalishia hiki. Nikipata vitu hivi basi mimi nitakuwa nimeridhika.
No.
Nikampatia anachokitaka. Kwa hiyo akanyosha.
Akanyosha. Ngoja nikuulize swali moja la mwisho kabla hatujaondoka, maana nilimuuliza Banana Zorro yule mtoto aliomuimbia kwenye wimbo wake mmoja hivi, yuko wapi?
Ha.
Wewe yule, Mungu Baba, wewe yule binti yule.
Yule binti sasa hivi anaweza kawa mkubwa sasa, sijui atakuwa kaolewa au ana watoto hata miaka kutoka miaka hiyo rafiki yangu.
Hujaonana naye kama muda gani?
Hata sijui kama aliendelea na muziki.
Sasa ulikutana naye vipi na ilikuwaje akawepo pale?
Hata nje kutana naye hivi mimi simjui. Yule mimi nikutana na kuna studio moja ya Backyard ya nani ya alikuwa ya nini? Ile Backyard ilikuwa Backyard
Backyard Record.
Nani huyu wa Tuma?
Record. Acha sasa
Ah, Father na Brighton, kwa Brighton.
Brighton.
Brighton kwenye Backyard alikuwa nani Abdieli ndio alikuwa mwasisi wa ile Backyard.
Oh yeah.
Yeah, oh yeah.
Okay.
Lakini baadaye akashiti kwa mtu mmoja anaitwa Amit Mento.
Oh yeah.
Nafikiri yeye yuko Uingereza sasa hivi.
Oh yeah.
Kwa hiyo Backyard ilikuwa ya Abdieli, Abdieli ndio ameanzisha ile Backyard. Sasa mimi nilipokwenda Backyard pale kuna ngoma nilikuwa na record na Complex. Ule na pia na J4 ule Moland akamfika pale tunamalizia clip fulani, ndio nikamkuta ule mtoto, nikamwambia tusihangaike, mtoto huyu hapa.
Naye alikuwa kwenye harakati za kuimba imba.
Harakati za kurekodi kuimba imba na nini na nini, nikasema ngoja nimpe shavu mtoto auze ili imboost katika maisha yake ya mbele. Sasa sijui tangia hapo siku moja tena, kwa hiyo nadhani
Oh yeah. Unakumbuka jina tumtafute? Maana nafaa pia kuja Heshima Bongo Fleva yule.
hata yani hata sikumbuki hata jina lake sasa hivi.
Sio mbaya.
Do.
Basi tumcheki Bright kama atakuwa anakubali Brighton.
Hata kwa baadaye nikikutana hivi kwa sasa hivi kwa miaka jinsi ilivyoenda atakuwa mdada sana, anaweza kuwa na familia tayari.
Huwezi kumkumbuka.
Yeah.
Sasa hivi kwa long time.
Tutafute dada wa Mungu wangu. Mjaka. Tutafute basi uje naye tukuone Heshima Bongo Fleva one time.
Yeah. Ah bana, kazi ndo hii hapo. Najua sasa hivi tutaanza kupokea simu za shows na nini, kwa sababu umerudi rasmi.
Yeah.
Uzuri ni kwamba mtu kama Mac D unapiga show hata bila ngoma mpya, kwa sababu ngoma zenyewe zilizokuwepo tu ambazo ushafanya tayari zinakubeba.
Of course. Yeah. Yeah.
Mitandao ya kijamii unapatikana pia na Instagram wapi?
Yeah. Instagram video yangu mpya sasa hivi inapatikana, ukibonyeza link Instagram MacDizo 255, kuna link pale.
Yeah.
Ukibonyeza na kupeleka moja kwa moja YouTube unaangalia ngoma. Mpaka sasa hivi ngoma iko hewani na video iko hewani, kwa hiyo mipango ndio hiyo, yani washikaji wote washabiki zangu wa zamani wapya wote, show love kwa Mnyamwezi nimerudi, mambo ndio kama vile yuko Country Wizzy Mnyamwezi maunyama kama vile yani.
Nice.
Kwa hiyo watu wote
Monyama anafanyika.
Naamini
washabiki zangu wote East Africa, sasa hivi tunakwenda international. Kwa naombeni, yani msitupe jicho lenu, msipoteze, yani msio na wasiwasi.
hivyo.
Back to back ngoma yani sasa hivi.
Naamini. Fresh sana mwanangu Mac D, Mac Diesel. Kazi hapo bwana, utaendelea kuisikiliza hapa East Africa Radio, inaitwa Side Chick ama Mchepuko, yuko na Country Boy. Shukran sana wewe ambao ulikuwa ukitazama live kupitia East Africa TV. Shukran pia ambao ulikuwa ukitazama kupitia facebook.com/eradio.
Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima. Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni wana spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo, heshima ya Bongo Fleva.